Huzuni zake tunamgeuza kichekesho.
Kushoto kwako hapo.
Bwana eh. Sasa huyo ni huyu.
Wewe sasa, mbona mnacheka?
Huyu hapo. Huyu hapo kushoto kwako. Yaani kweli.
Tubaki hapo hapo, mpweke mimi sio.
Upweke ambao sio.
Ndani kuna masela.
Na story ya kitabu bwana hii inatokana na kama nilivyozungumza, vizazi ndo vina nguvu kubwa ya kutambua future ya vizazi vinavyokuja. Katika ujana, ngoja kwanza. Kuna kitu niliwaandalia.
Sawa.
I want to read
Ah.
Sisi hapo.
that to you. Yes, itaeleza zaidi kuhusu kitabu changu kwa
Okay.
Hicho
urahisi.
Ni kwa Kiingereza?
ulichoandaa lakini kiwe.
Yeah, poetry nimejitahidi kuandika kwa Kiswahili.
Ah, okay.
Nikajua umeandaa chakula ningesema kiwe take away.
Okay.
Mhm.
Haya. Jina la poetry Kiswahili chake ni ngonjera.
Ndio.
Ndio.
Mm.
Okay, inasema moyo wangu unavuja machozi.
Poetry sio ngonjera,
Ni ushairi.
Na
Ni shairi.
ushairi.
poetry,
Ngonjera ni aina ya ushairi.
poem ndo poetry ni ngonjera.
Poetry ni ngonjera.
Ngonjera.
Haya, twende.
Eh.
Yes.
Twende mama.
Hapo mshaingia shule hapo.
Moyo wangu
Na Simba aungane na nyinyi.
Oh my God. Moyo wangu unavuja damu. Na hii nimeiandika tulivyokuwa tunazungumza kuhusu interview ya kuja hapa.
Okay.
Mlivyoongea tu moyo ukavuja damu.
No, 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 no. Ulikuwa unavuja damu na yale niliyopitia nikaweka kwenye maandishi.
Wait, dada, umesikia Jacqueline?
Yes.
Wakati mwingine nisikize tu zaidi mimi. Ehe, endelea.
Sawa, sawa.
Mm.
Naona kwamba
Moyo wangu unavuja machozi. Machozi ya damu kwa giza kubwa lililotanda kwa jamii yetu. Tumetengeneza kizazi gani hiki?
No.
Kizazi kilicho chepesi kulalamika kuliko kutafuta suluhisho? Kizazi kinachosifia mabaya na kuyalea huku maarifa yakipuuzwa? Kizazi kinachojivunia uozo wa maadili na kudharau elimu? Ni kizazi chepesi kuzungumza umasikini wa fulani na kuushangilia badala ya kusherehekea hatua hata ndogo za maendeleo ya jirani zetu. Ni kizazi rahisi kusifia maumbile ya mwanamke kuliko kushika kitabu na kuongeza maarifa.
kizazi kile pale sasa.
Hichi hapa. Ni kizazi kinachotukuza uzinzi na usaliti badala ya msamaha na kujenga mahusiano yenye thamani.
Hicho ndio kizazi changu sasa.
Ni kizazi kinachocheka waliokosa ajira na kuwainua wale waliodanganyika kwa kuuza utu wao. Kizazi ambacho afya ya akili ni futuhi na mtu akiongea huzuni zake tunamgeuza kichekesho.
Bwana eh.
Kushoto kwako hapo.
Sasa huyo ni huyu.
Wewe sasa, mbona mnacheka?
Huyu hapo. Huyu hapo kushoto kwako. Yaani kweli.